Msalaba ya mtu mwingine, mimi nabebanga yangu peke yangu. Nimeshaongea venye niliongea. Nishasema kila kitu.
Na tangu lini nikawa nanyorosha watu nyuma? Tangu lini?
Si mimi nilishaongea kila kitu, nimesema kila kitu ilikuwa uongo. Sasa wajua sasa hapo mimi sijui.
Sasa
Mambo ya bedroom mtu aongeangi.
Yalikuwa tu mambo tu ile juu ya hasira. Mtu ukiwa na hasira unajua unaweza kuongea mambo yote tu ili kumkera mtu, ili kumuumiza moyo. Sasa ile ilikuwa tu kuongea ili uudhike ama tukuharibie fans wako ama tukuharibie mambo career yako, ushapata. Lakini ndio maana tumekuja tukasema pole. Ni vizuri unajua mtu akiomba msamaha ni vizuri asamehewe.
Mambo vipi? Rada ni gani? Ni Johncena Silver ndani ya JohncenaSilvertv. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kawaida yetu?
Kama kawaida.
Kawaida yetu?
Ni kama kawaida.
ManziWaMombasa, ManziWaNairobi.
Ah, naam.
Yeah.
Habari yenu? Mko good?
Tuko salama sasa.
Acha niwashikie hivi, naona. Acha niwashikie hivi ndio tupige story, au sio?
Mimi tusaidie kushika.
Unishikie kwani sijui kushika.
Hujui.
Labda ushike kitu.
Sina kufunzanga.
Labda ushike kitu kingine. Anasema nisaidie kushika.
Ah, poa hivyo.
Kuzika.
Kuzika utazika na?
Kushika. Unajua nini? Sasa nimekuja nataka muongee, unaona hii ya kukosana kosana mnakosana si fresh, si poa.
Kweli.
Nimefanya nani, kuna interview nimefanya na huyo dem, amesema kukudanganya. Ile story mlikuwa mnaniharibia jina.
Ah, mimi unajua sipendi urongo.
Unasikiza venye nakwambia, anaongea? Unasikiza vizuri? Hapendi urongo, he?
Mimi sipendi urongo na kila wakati napenda kusimama na haki. Na ndio maana yake nilijitokeza nikasema hivyo. Sasa kweli ni vizuri hata kama anakataa lakini akubali tu yaishe. Mwanzo hatupigani tena, yes ilikuwa ikafanyika ikapita. Sasa tushaanza mambo fresh, mambo mapya. Sasa mambo ya kitambo tuyaache, akubali tu ndio ilikuwa hivyo na hivyo basi, lakini pole. Na hivyo
Nimeongea naye nikamuuliza mbona mlikuwa unasema huko studio kume hivi na hivi eti nafira watu nyuma. Unajua mnaharibia jina vibaya. Unajua umenikosea sana.
ndio maana yake tuko hapa tunasema samahani sana.
Unajua ningekuwa mbaya mimi ningepeleka hiyo kesi mbele.
Ni kweli, lakini sasa ndo maana yake nilikuja nikasema naomba msamaha. Sasa samahani sana. Sasa pia Manzi wa Nairobi pia kama ameamua ni vizuri tuseme pole, na kweli ilifanyika. Hata mimi nakubali yale ambayo niliongea yote yalikuwa uongo. Na nakubali nilikosea. Na naomba pole tena, nasema samahani sana. Pia Manzi wa Nairobi hata kama aliniambia chochote ambacho alisema, akubali tu yaishe. Mimi sina shida mimi.
Kubali tu yaishe. Ulimdanganya aseme hivi na hivi vitu zingine zingine akajisemea.
Siwezi beba msalaba ya mtu mwingine, mimi nabebanga yangu peke yangu. Nimeshaongea venye niliongea. Nishasema kila kitu.
Na tangu lini nikawa nanyorosha watu nyuma? Tangu lini?
Si mimi nilishaongea kila kitu, nimesema kila kitu ilikuwa uongo. Sasa wajua sasa hapo mimi sijui.
Sasa
Mambo ya bedroom mtu aongeangi.
Yalikuwa tu mambo tu ile juu ya hasira. Mtu ukiwa na hasira unajua unaweza kuongea mambo yote tu ili kumkera mtu, ili kumuumiza moyo. Sasa ile ilikuwa tu kuongea ili uudhike ama tukuharibie fans wako ama tukuharibie mambo career yako, ushapata. Lakini ndio maana tumekuja tukasema pole. Ni vizuri unajua mtu akiomba msamaha ni vizuri asamehewe. Na yote ambayo tuliongea tunasema pole.
So kama unaendelea kuwatch hii video usisahau kusubscribe. Continue subscribing. Na venye naona mademo pia wanakuwa na YouTube, ManziWaMombasa kuna YouTube, ManziWaMombasa aka Pinless Music. ManziWaMombasa, ManziWaNairobi. Nilikuwa nimeanza kuwachukia, lakini mimi sichukii mtu, sieki chuki moyoni. Nimesema tuwatafute, tuongee, tusolve hiyo kitu ishe, tuwe marafiki wazuri, marafiki wa kusaidia, marafiki wa kupeana support, au sio?
Yeah.
Na sinanga ubaya na mtu mimi.
Nashukuru kwa kutusamehea.
Nimewasamehe.
Nashukuru sana.
Tupige tu kazi na mambo na mapenzi. Sasa tukirudi kwa mapenzi, mimi tuachane nayo.
Tuachane nayo.
Tupige tu kazi.
Sawa, mimi niko sawa.
Kama bado nataka kunidate.
Ah, wala sitaki. Shana huwa ni pumbavu. Ya, nimeamua tu kuwa mtu ambaye mama kujistiri.
Tupige tu kazi, mapenzi itakuja automatic.
Tumoja baadaye.
Yeah. Kama Mungu alikuwa ametupangia ni nyinyi ndio mtakuwa mademu wangu ni sawa.
Lakini hatuwezi tukawa mademu wako wote nawe. Sisi. Mimi sitaki.
Usiongee mambo ya mademu hapa. Tumesema tukue marafiki Na yawe iishe.
Hivyo sasa napendanga hivyo. Na mimi nawapenda sana na Mungu awabariki. Unajua lazima tupige kazi pamoja. Na niliona umefanya ngoma mpya by the way.
Yeah, ambayo inaitwa Besha. Ambayo inaitwa Besha.
Besha.
Yeah.
Besha, spell?
Besha. Yeah, ndo nimeimba tu.
So watu kimbia kwa Manzi wa Nairobi, Manzi wa Mombasa.
Manzi wa Mombasa.
Unajua anapendanga hiyo jina nimezoea sana juu Manzi wa Nairobi anakuanga mjanja mjanja.
Kichwa wewe.
Ndio maana.
Manzi wa Mombasa si mjanja.
Huyu unajuanga wewe ndio ulimwekea maneno kwa mdomo. Akashikilia pia yeye. Yeye sasa ni
Lakini si unajua sasa hao wako wanatuchanganya pia. Wako wawili.
Sasa wako wawili. Oh, ah. Kuna nasikianga mko wawili. Kuna mtu anajiita jina Manzi wa Mombasa eh.
Hata nashangaa sijui chura gani imetoka, sijui chura gani, sijui ametoka wapi, ametoka huko huko kokote alikotoka, akaja kuchukua jina langu ambalo hajui kama nimetoa wapi, ama nimelifanyia vipi kazi, ama nimeinvest vipi kupata hilo jina. Na akome. Yaani na akome, mwanzo sitaki kuvurugu naye. Mwanzo mimi mambo ya kuvuruga, mimi nchizi, na sasa kwa uchizi wangu pia, yaani akisikia aachie hapo hapo, mwanzo akiendelea, atalijua jiji, atanijua mimi ni nani. Ndio hivyo mambo yake kutoka sijui Manzi wa Mombasa ajifanya kichawi kichawi, sasa yeye ashaenda mpaka huko. Mimi ndo mama lao. Ndio hivyo acha.
Hiyo itabidi ni tupige hiyo nini vizuri, tuchunguze vizuri, tujue mbona anajiita Manzi wa Mombasa.
Ndo nashangaa mwanamke mtoka tu huko huko, mtoka sijui Kakamega, mtoka wapi? Anatoka wapi juzi ulisema?
Kakamega, si ndio? Kuna msijana ametoka Kakamega, ameenda amesafiri kufika Mombasa hivi akaona maji ya chumvi.
Akaanza kujifanya.
Akasema hapa acha ajiite Manzi wa Mombasa.
Na asilolijua ni kwamba Manzi wa Mombasa lina gharama. Sasa hata akiendelea endelea hivyo hivyo, ajichunge, Manzi atajua, atalijua jiji huyu.
So Manzi, kama unajiita Manzi wa Mombasa sasa hizi na umeanza kujiita juzi na sijui ni Kakamega, umetoka Kakamega. Itabidi tu change. Na ndio anasema change, si ndio?
Ndio hivyo abadilishe mwanzo, sitaki vurugu naye.
Atafute tu jina.
Mimi najua mimi ni mtu roho safi. Sasa akiendelea hivyo atakuwa ananikosea mimi. Yeah. Mwanzo jina langu mimi si lake. Yaani toka juzi anakuja huko ametoka sijui anatoka shimo gani, anakuja tu ashaanza kupurukupa tu na kwanza kujiita sijui nani. Anakosea.
Hiyo itabidi tuichunguze vizuri mpaka tutampigia simu. Acha tumalize kenye kimetuleta hapa. Hiyo nyingine tutachunguza. Oh, kwa kweli tuchunguze tu, tumpigie simu atuseme, atuambie.
Ni vile naumwa na mgongo.
Mbona amejiita Manzi? Pole. Ningekushika ni venye sasa mimi ni nyinyi ni my sisters. Ningekwambia pole lakini utapona. Enda gym.
Eh?
Unaendanga gym?
Nilikuwa mgonjwa.
Oh, pole. Na sasa ni kitu gani mnataka kuombea mafans?
Mimi
Okay.
Wewe hujaongea leo, mbona uongeangi mkiwa na Manzi wa Mombasa?
Ni venye nilikuwa mgonjwa, sasa nasikia mwili niko weak, bado sijarudisha nguvu. So mimi nitaambia mafans mzidi kuniombea na msubscribe kwa YouTube channel yangu na kwa ya John Sylvia na kwa Manzi wa Mombasa.
Tukue familia moja.
Tukue familia moja, na May 28 itakuwa siku ya birthday yangu. Yuko mbali, mko so welcome.
So zawadi yenye naweza kuja nayo usikasirike.
Wewe usiniwekee mende ama panya.
Sasa zawadi yenye nakuja nayo tafadhali usikasirike, ni sawa?
Sawa, sitakasirika. Maybe niletee KRG.
Shauri zenu. Sasa nishakukataa tayari, umekimbia kwa KRG.
Si ndio?
Wewe umekimbia kwa nani?
Mimi sijaenda kokote, mimi niko tu, niko single.
Wacha tu niseme ukweli, yako kwa Eric Omondi.
Ushaanza kweli. Aha.
Wacha tu niseme yako kwa Eric Omondi, anaogopa kusema. Mimi niko kwa KRG, the Don ya kwa Eric Omondi. Lakini naona naweza mnyang'anya.
Wewe mchukua, mimi sasa hata sioni kama ana maana tena.
Sasa mara wewe ni kunyang'anya tu watu wanaume.
Wewe mimi sikunyang'anya, nina joke.
Ulikuwa unaninyang'anya wewe.
Eh?
Ikabidi nikawaacha tu.
Mimi ama ndio alikuwa ananinyang'anya.
Unajua venye mnajua walikuwa wananinyang'anya.
Mimi nimeenda juu hiyo story itakuwa refu.
Umejam, basi nenda tu.
Tulikuwa tunataka tukuje tukue marafiki, tusirudishe hiyo story tena.
Sawa, mkuwe marafiki. Hebu kwanza salimiana kiheshima tukimaliza.
Si tunasalimiananga, tunahagiana, tunakisiana.
Songa karibu msalimiane. Mkuwe tu marafiki.
Na venye ni mrefu, mimi ni mfupi.
Usimuongee, muongee, hebu ongea. Ongea.
Okay, mimi na Manzi wa Nairobi ni marafiki.
Ongeleshana.
Ambao kuanzia leo tumeamua kuweka uchuki kando na tumeamua kuwa marafiki kabisa bila kurudi nyuma, hatutakosana tena.
Yeah.
Mimi ni Kofi Annan. Yule wa kuleta amani anaitwa nani? Mwenye alikuwa analeta amani Kenya alikuwa anaitwa nani? Kofi Annan.
Msimjui, maybe useme.
Mimi ni Kofi Annan.
Wewe. Ai. Mbona unajibandika jina mtu mwingine?
Yuko hai kweli huyo mtu?
Sasa fanya hivi, tukimaliza ambia subscribe JohncenaSilvertv, na kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu. Songa karibu ukisema.
Guys, subscribe from John Sylvia TV.
Mimi si Sylvia.
John Cena. Oh, pole. Kuna mtu mwingine aliniambia anajiita Sylvia, so sorry. Johncena Sylvia Silver TV. We, director utoe hapo. Okay guys, subscribe kwa JohncenaSilvertv.
Maliza, hujamaliza bado? Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Gani ingine? Kawaida yetu ni kama kawaida.
Ala, unacheka?
Wacha sasa lazima nifurahi, alafu unajua mimi ni mgonjwa.
Sasa ambia watu wa subscribe JohncenaSilvertv na kawaida yetu ni kama kawaida.
Na kizungu ama Kiswahili?
Kwa kizungu.
Hi guys, subscribe to JohncenaSilvertv na kawaida yetu ni kama kawaida.
Ah, hiyo kawaida yetu iko kwa kizungu.
Ah, wewe mimi sijui kizungu, mwenyewe Mswahili.
Anza vizuri, anza vizuri. Kwa kizungu waweke kwa kizungu hapa.
Wewe unataka kutuchomea Manzi wa Mombasa, hebu twende hivi.
So mazee, tumemaliza show na kawaida yetu ni kama kawaida. Yaani our normal is normal. So tunawapenda sana na Mungu awabariki sana. Tuna 50K subscribers. Thank you na Mungu akubariki.